Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi na ujambo mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika maswali na Official Lizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. I'm Official Lizma, Lizma Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Ukipita kwenye mtandao wa Instagram kwenye page ya msanii Chris Brown ambaye ana followers milioni 89.3 akiwa amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mtoto wake reality wake wa kwanza kabisa. Kwenye ukurasa wake Chris Brown mpaka sasa ana posti 7337 na posti za mwisho aliposti akiwa na mtoto wake akishow love, na katika moja ya picha yake ya mwisho amemposti mtoto wake wa mwisho akiwa amemsimamia nyuma. Yes, huu ni iko yule mtoto wake wa mwisho. Kisha na kuandika hivi: wakati wote najua mimi ni baba yako ambaye umekuwa ukinipenda na kujiweka salama kuwa nami. Naogopa sana isije ikatokea siku nimekuangusha kwa lolote. Nahitaji wewe uwe mtu mwema kwenye hii dunia na sio hii dunia ije kukuharibikia. Nataka nikuonyeshe upendo, kwani hiki ndicho kitu muhimu sana milele. Akamposti na huyu reality mtoto wake wa kike ambaye ni wa kwanza na kumuita malaika wake. Na katika posti ya tatu akamposti tena iko kwenye caption akaandika Simba. Hili ni jina jipya tunaweza sema aka ya huyu mtoto wake iko ni Simba. Simba ni jina la Kiswahili na hii sio mara ya kwanza Chris Brown kutumia maneno ya Kiswahili. Ni hivi majuzi tu mmoja wa mbwa wake alimpatia jina la Damu. Hili neno kabisa ni la Kiswahili, yaani damu kama unavyofahamu wewe, damu kama damu. Ukiachana na wale mbwa wake wawili wakubwa ambao anao. Neno damu kwa nchini Marekani ina maana yao, lakini huku kwetu pia ina maana yake. Na sasa hivi juzi tu kampatia mwanae iko jina la Simba, ikiwa moja nickname kwa mtoto wake huyo. Na Simba ni neno la Kiswahili kabisa, haina maana yoyote nchini Marekani. Na inafahamika Simba kwa Kiingereza ni lion, ambaye ni mnyama anapatikana mbugani. Na neno damu ingekuwa haina maana yoyote nchini Marekani, basi tungesema Chris Brown ameweza kukolea kutumia maneno ya Kiswahili. Usisahau ku comment, ku like, ku subscribe pamoja na kushare The Judges Media kwa kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Mastori na Official Design kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwafollow pale katika mtandao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. I'm Official Lizma, Lizma Mama, na vile vile unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.